Niliwahi kusikia mtu mmoja akasema kinachokutokea kwenye maisha ni 10% tu, lakini 90% ni reaction ya yale ambayo yamekutokea. Yaani matukio ni 10% ila namna unavyo react kwenye hayo matukio itatengeneza 90% ya maisha yako. Tofauti kubwa ambayo nimeiona kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa ni namna wanavyo react kwenye matukio tofauti ya maisha. Nikupe mfano. Kuna siku Yesu alienda kwenye msiba wa mtu mmoja anaitwa Jairo. Alikuwa amefiwa na binti yake. Yesu alipofika kwenye ule msiba, alipofika, kitu cha kwanza Yesu kusema, aliwaambia msilie, yani msizue taharuki. Huyu binti hajafa, amelala tu. Wengine wakamcheka. Kwa hali ya kawaida walimwona kama amechanganyikiwa. Lakini uhalisia ni kwamba mwisho wa siku Yesu alimfufua yule binti. Lakini muujiza uliopo sio kwenye kumfufua. Muujiza uliopo ni kwenye mindset aliyokuwa nayo. Watu waliofanikiwa huwa wanakuwa na mindset ya tofauti sana na watu ambao hawajafanikiwa. Wao tatizo wanaliona fursa, pasipo na kuwezekana wao wanaona kuwezekana. Wakati wengine walipokuwa wanamkimbia Goliati, Daudi aliuliza atapewa nini mtu atakayemuua Goliati. Wengine walimuona tatizo, Daudi aliona fursa. Kwa kwenye mindset shift lazima ujifunze kuyaona matatizo tofauti na vile ambavyo maskini wamezoea kuyaona matatizo. Unapoona matatizo usilalamike. Wewe uwe kama Daudi, uliza atapewa nini atakayetatua hili tatizo.